Unachagua mayai ya kwenda kutotolesha, yafaa utazame vigezo vitano. Kigezo cha kwanza ni umbile la yai. Unaona yai kama hili unaliona ni kubwa zaidi. Haya ni mayai ya kuku yote haya, lakini kuna yai ambayo ni kubwa zaidi. Hii inaashiria kwamba ndani yake kuna maumbile ya tofauti, kwa maana kwamba yai hili litakuwa na viini viwili ikilinganishwa na yai la kawaida ambayo unaona hii hapa tayari ni dogo zaidi kuliko hili. Kwa mantikio, yafaa uchague mayai yenye umbile ambalo sio kubwa sana, lakini pia umbile ambalo si dogo sana. Mfano kama hili yai unaliona hili ni dogo zaidi ikilinganishwa na yai hili lingine. Kwa hiyo inafaa uangalie umbile. Yale mayai madogo sana uyatoe, yenye umbile kubwa zaidi uyatoe, yenye mipasuko au uyatoe. Hilo ni swala la msingi sana unapokuwa unachagua mayai yako. Lakini jambo la pili utakalotazama pia, unaangalia usafi wa mayai. Yai la mithili ya namna hii au chafu zaidi ya hapa haifai, bali inatakiwa yai liwe safi, kwa sababu uchafu huziba vinyweleo vidogo vidogo ambavyo ni air pores ambazo hupitisha hewa ya oxygen kwa ajili ya kiini cha yai kilicho ndani. Nje na hapo, tunaangalia kigezo cha utunzaji wa mayai, kwamba mayai yafaa yatunzwe sehemu ambapo kuna hewa ya kutosha, mzunguko wa hewa wa kutosha, lakini pia kichwa kile, sehemu iliyochongoka ya yai iwe imeangalia chini endapo utatunza kwenye tray. Lakini endapo unataka kutunza kwenye pumba, pengine uko na au hauna tray, yafaa uandae pumba zako laini na uhakikishe kwamba mayai yanawekwa kwa ncha kali ikitazama chini. Hayo ni mambo ya msingi sana. Nje na hapo, itabidi utazame kigezo kingine, utazame kama amepandwa na jogoo au la. Na kigezo cha mwisho lazima utazame muda ambao umetumika kuhifadhi mayai tangu kutagwa mpaka kwenda kutotolesha ni muda gani. Kama yamekaa zaidi ya siku 7, kuna hatari zaidi kwamba hatoweza kutotolewa. Kwa hiyo inafaa mayai yakusanywe na kuweza kuwekwa kwenye incubator ama kwa kuku mapema iwezekanavyo, na inashauriwa mara nyingi ndani ya siku 7. Uko na swali lolote kuhusiana na utotoleshaji wa mayai, namna ya kuchagua mayai, tafadhali tuulize kwenye comment section. Hii ni AJE-FARMS, mashamba yanayotembea. Hakikisha una subscribe, una like na kushare video hii.